Wa kata ya Kabanga wanasikitika kuona uhamisho wao wa kwenda katika eneo la parking la Nzaza. Wanasema ni kweli eneo ni zuri, lakini hawajashirikishwa kutoa mawazo yao. Wanahitaji kujua yafuatayo. Kwanza, utaratibu wa malipo ya eneo la kufanyia biashara, wapewi risiti za serikali. Pili, kuna utafiti wowote uliofanywa kuhusu madhara yatakayowapata wanafunzi wa shule ya msingi Nzaza? Maana kuna baadhi ya wazazi wameniambia wanataka kuhamisha watoto wao. Tatu, wakati soko la mkakati linazinduliwa, kuna wananchi walilipia maeneo ya kufanyia biashara katika eneo hilo la soko. Je, huoni wataona serikali yao inawadhulumu haki yao na wengi wanazo risiti na mikataba? Kwa nini halmashauri isingewapa wale waliolipa zamani maeneo kuliko kuwauzia wananchi wengine wapya? Kipengele ambacho kilisahaulika, niliuliza kwamba zile parking za zamani, je, zitafanya kazi gani kwa muda huu?
Kulikuwa na tatizo kwenye mashine ya kukusanyia mapato kwa maana ya POS kuhusiana na chanzo hicho, na kwa sasa tatizo limetatuliwa na waliolipiwa wameshapewa stakabadhi zao. Pili, hakuna madhara yoyote yatakayowapata wanafunzi kutokana na uanzishwaji wa maegesho hayo, kwani maegesho hayo yamezungushiwa uzio. Tatu, dasi. Baada ya kufanya ufuatiliaji tumebaini kuwa kilichokuwa kimetolewa ni ada ya maombi ya shilingi 5,000 na kukuwa na mwananchi yeyote aliyepewa eneo. Mwananchi mwenye vielelezo vya kupewa maeneo hayo awasilishe kwa mkurugenzi mtendaji na atapatiwa ufumbuzi wa tatizo lake.